Leo kuna jua sana bwana.
Na ni kweli jua ni kali leo. Hii jua ni ya mvua nini?
Ai, ndugu yangu, mi nashangazwa sana na wewe. Yule Samia yule. Yaani kamwandika kazi Samia na Samia anakimbilia kwa Ashili. Mi nashangaa sana wewe.
Wewe mjomba, ngoja, unamzungumzia Samia mgani? Samia mgani huyu?
Yule.
Mmoja huyu ambaye wewe uliandika kazi juzi.
Ndo huyo tu. Yaani huyu ndugu yangu nashangaa na yeye sana bwana. Nashangaa na yeye sana.
Kwani kafanya nini huyu Sam huyu?
Yule ni mtu kweli mwenye hata mtu anakaa kama monkey bwana, anakaa kama monkey, eh? Yaani nashangaa sana na yeye sana bwana. Na yule venye inaelekea hivyo, mambo itakuja kuwa noma kabisa. Na
Kwani amefanya nini? Amefanya nini huyu jamaa?
mi najua mambo yake, sana yule Samia yule, najua mambo yake sana.
Ah, mambo gani mjomba? Basi tueleze hayo mambo.
We subiri tu mtaona. Kwanza saa hii anaanza kukimbia na Hashim saa hii, na ndugu yangu ajui. Yeye amekaa tu kimandazi hapa. Mimi nashindwa na yeye.
Na mimi nilishakukataza wewe mara kadhaa. Usiwe unaongea ongea mambo ambayo hata wewe mwenyewe huelewi.
Haya, tuko hapa, tuko hapa.
Mheshimu huyu, mheshimu huyu ndugu yako
Nilikuwa nimeshakueleza heshima nayo pia ni kitu cha maana basi.
Nimenyamaza lakini tuko hapa.
Heshima ni kitu cha maana basi.
Tuko hapa, tuko hapa. Yule.
Usiwe unaongea mambo ambayo alafu nipe mimi heshima, mimi ndugu yako mkubwa.
Ndugu yako mkubwa huyu bana wewe.
Nipe heshima.
Yaani nashangazwa kabisa, mtu anakaa kama monkey bwana.
Anataka kumzingua huyu jamaa, anamzingua.
Nashangazwa kabisa unamwandika kazi bwana na mimi nimekaa hapa tu.
Huyu mwachie huyu hata aelewe anachosema tayari.
Eh?
Ashachanganyikiwa, ashavuta za kwake huyo.
Haya, tuko hapa, tuko hapa tu.
Hivi Amos wewe una kichwa mzuri kweli wewe?
Mwachie huyo ajielewe huyo.
Inafanya kazi, ni mzuri kabisa.
Hapana, huyu atakuwa yuko serious kweli huyu? Ananiambia ati ananipenda. Nitamwamini vipi mimi? Ili niwe sure ama niwe na uhakika na kinachoendelea, nitampa muda. Kisha nitachunguza nijue kinachoendelea, ndipo nibaini ukweli kama kweli ananipenda ama ananitania. Nisije nikampea moyo wangu akaniumiza, kwa sababu Anavyokaa ule mpenzi wake, huyu Mark ana kila kitu bwana. Sasa huyu binti kakosa nini anachokitafuta kwangu? Mimi mtu hohehahe tu, angalia hata nyumba ninayoishi ni ya chini kuliko anayoishi mpenzi wake Mark. Ila nitampa muda, mwisho wa siku nitapata jibu kamili.